Na mtazamaji, familia moja inahitaji shilingi milioni 2.3 kulipia bili ya hospitali ya matibabu maalum ya RFH huko Ruai. John Nyarumi mwenye umri wa miaka 29 alinusurika kwenye ajali mbaya ambapo amefanyiwa upasuaji mara kadhaa na mguu wake kukatwa mara mbili. Familia hiyo inatoa wito kwa wafadhili na wahisani kuisaidia kulipa bili hiyo kubwa ili jamaa yao aruhusiwe kuondoka hospitalini.
John Nyarumi ni mwanaume ambaye anaamini kwamba amepitia mitihani mara kadhaa. Masimulizi ya mwendeshaji pikipiki huyo mwenye umri wa miaka 29 ni ya mtu ambaye alisalimiana na mauti lakini akanusurika na sasa anakadiria masaibu yaliyomghubika. Mnamo tarehe 31 mwezi Agosti mwaka jana, kijana huyo aligongwa na gari ambalo lilikuwa likipita upande wa barabara usiostahili alipokuwa akiwasilisha bidhaa katika barabara ya Kangundo.
Niliona siwezi nikasonga. So kujitafuta napata siwezi nikaamka, mguu ulikuwa umevunjika. Na mkono pia ilikuwa umevunjika. Nilikuwa naita watu all over, unisaidieni nipeleke hospitali, watu wananiangalia tu, wamejipia shughuli zao tu.
Ajali hiyo ilisababisha alazwe katika kitengo cha wagonjwa mahututi cha hospitali ya kibinafsi huko Ruai kwa siku 22. Katika hospitali hiyo, Nyarumi alifanyiwa upasuaji mara kadhaa kwenye kile madaktari walisema ilikuwa miujiza eti Nyarumi alinusurika ajali hiyo.
He had suffered multiple injuries. One of his limbs was completely mangled. He had serious injuries to the chest. At the same time, his kidneys had failed and ended up requiring dialysis. What he has gone through, not very many people would survive.
Huku upasuaji huo ukimwacha na mguu uliokatwa, John sasa amekubali hali mpya ya maisha yake ya kuishi bila kiungo kimoja cha mwili wake.
Kazi nilikuwa najifanyia labda kutembea, kushika kitu, yani imekuwa ni kama ni ngumu. Kwa kuwa lazima niishi, yani lazima nitafute mbinu za kuendelea na maisha.
It's not easy to see someone that you've grown with anaamka siku moja hana mguu. So it's a loss, like any other loss.
Ni shukrani tele kwa madaktari waliomtibu na kumfanyia upasuaji uliofaulu, na sasa John yuko tayari kurudi nyumbani. Jambo la pekee lililomzuia kurudi nyumbani ni bili kubwa ya hospitali ya shilingi milioni 2.3, na sasa familia yake inatoa wito kwa wahisani kusaidia.
He'd want to go home. So we're here because we'd want people to hear his cry, because he wants to continue with life. Si kukaa hospitali, he's been discharged, but now we're not able to offset the bill.
Ili kusaidia familia hii kulipa bili hii, unaweza kutuma mchango wako kupitia M-Pesa nambari ya simu 0715185980, jina John Nyarumi, ama nambari ya paybill 891300, nambari ya akaunti ni 43641. Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1.